Jambo jambo Wakongomani wote, jambo bwana komanda ya Amuri Yakutumba. Anayeongea hapa ni bwana Ngungu, presida wa grupe au presida wa nyumba kubwa ya Wafuliru dunia nzima. Nimekuja hapa kuongea na wewe kutokana na audio yenye umetumana ya kutaka kusoutenir komanda Rejo, ya kutaka kudefendre gouverneur. Nataka nikwambie bwana Amuri Yakutumba, Wakongomani wameshafunguka macho. Wakongomani wa leo hawatishwi na mtu yoyote, hawatishwi na jina ambalo mtu yoyote anaweza kajiita. Hapana, tunaweza tukatishika na jina la Yesu, lakini hapana jina la mwanadamu yoyote ule. Tuko na uwezo na haki ya kuongea ukweli na hamtatufanya chochote. Nimesikia huko najaribu kusema kwamba audio yenye iko na circuler mu magroupe ya kusema ke komanda Rejo alisema bazalendo bote batoke mungini bapande kumilima. Wewe unakia kucontredire kwamba ni ya bongo, na mimi ninakucontredire, nasema ile audio komanda Rejo aliiongea. Unasikia bwana, kuko wa komanda force wenye komanda Rejo aliita na akabaintimide na akasema bakiendelea kuinsiste atabafunga na helikoptere iko prêt kwa ajili ya kubabeba Kinshasa baende moya kwa moya Ndolo. Sasa tunataka kujua kazi ya Maimai ni nini kama sio kulinda mwingine yake. Komanda Rejo anakuya, hakuna benye kunatufanyia. Wewe unakia kumdefendre. Vile vile wakati wa Chivira tena ulidefendre Chivira tena we Amuri Yakutumba. Wakati wa Gasita anakuya Muvira ya Amuri Yakutumba, hatukusikia reaction yako yote ile. C'est-à-dire weye uko natumika na aba baadui ya Bakongomani. Hauko nasikia huruma ya aba bandugu yetu Bakongomani wenye biko wanateseka mu makadi refugee kule Burundi na nafasi zingine. Hauko naonea huruma aba batoto ya banamuke wenye bako wanakuwa violé kila siku. Wewe unaangalia franga zako tu zenye uko napokea, unaangalia jina ya mkubwa tu kwa sababu unajulikana mnivu ya Kinshasa, unajulikana sijui wapi. Uko unatafuta popularite olia kuangalia kazi ya uzalendo. Tumechoka na tabia zako. Sasa hii banabeba gouverneur Kinshasa, banabeba banaita na commandant region. Kwanza na wewe ungepasha kuwa interpellé Kinshasa. Na wewe uende ujibu. Yuko nasema kwamba watu watafungwa, wewe ndio utafungwa kutokana tushajua tabia zako, na watu bangali batandika mabarua bazitumane Kinshasa ili na wewe bakuinterpelle na wewe uende ujibu kwa hii corruption ambayo unaingia. Tulikuheshimu sana kama komanda mkubwa ambaye unaweza kupigania mwingine, lakini tunakia kuona trahison inatokea kwako sasa. Antuka tuko desi na hiyo audio yako natosha. Sawa sawa.
Munajua vijana wangu, nawaonea huruma sana, nawaonea huruma sana gisi muko na chinjwa, gisi muko naishi maisha ya kitumwa, nawaonea huruma sana. Vita vya kila mara inatia huzuni sana, lakini ulimwengu wa kiroho wa mababu zetu na ukuu na makuu ya ulimwengu wa kiroho na asili yetu, njia zote zipo. Amani mutaitosha kwenye asili. Ipo njia ya kupata amani, ipo katika asili. Njia za kupata utajiri zipo katika asili. Njia za kulima mashamba zipo na kupata chakula cha mingi. Upendo, uchumi, teknoloji, science, vyote biko hapa hapa. Haibidi aseme ke utoke Mkongo unaenda kusoma Bulaya. Hapana, ni bongo. Kila kitu mtu ukishazaliwa unazaliwa na kila kitu ndani yako. Mungu iko ndani yako, ukuu uko ndani yako, sio Mungu wa Biblia na kanisa.
Mungu wa Biblia na kanisa ni utumwa, sio Mungu. Mungu anapatikana kwenye asili. Mababu zetu walikuwa wakiamini, walikuwa wakielewa, sio kuamini. Mababu zetu walikuwa wakijua Mungu kupitia maji, kupitia jua, kupitia milima, majiwe na miti na udongo. Kwa sababu jua hivi, ukiangalia jua si linakuangazia mwangaza, mwangaza. Jua lina uwezo mkubwa katika ulimwengu wa kiroho wa mababu zetu. Miti ina nguvu kubwa, miti inaongeaka, majiwe inaongea, udongo, maji. Wewe binadamu ni maji. Milima inakwaka inaongea. Lakini hii yote mafundisho mulifichwa kwa sababu gani? Mukijua hii mafundisho hamutaweza kutawaliwa na wazungu. Sasa basi tunarudi katika nchi yetu. Kwa mfano province yetu ya Ituri, province yetu ya Ituri, Bunia, Ituri, hiyo province yetu katika historia ya nchi yetu, richesse ambayo iko pale ni richesse ya ambayo inaweza kukulisha dunia mzima, ulimwengu mzima panda 75. Richesse ambayo iko Ituri tu, achana na Sud Kivu na Nord Kivu, achana na Manyema, achana na Katanga, Ituri tu peke yake. Richesse ambayo iko pale Ituri inaweza kulisha dunia mzima panda 75. Ile ni mali ya nini? Inaitwa mali asilia. Na ndio maana ninawaambia asili inabeba siri kubwa, siri kubwa. Na ninawaambia ka vijana, hiyo nguvu ambayo mko natumika kila siku kwenda mkanisa kutoa sadaka, kuimbia ndugu Yesu aseme huu mutaenda kwenye mbinguni, munatishiana kwamba siku ya kufa mutachomwa, aseme huu anaikala kule atawachoma moto. Ni uongo. Hiyo nguvu ambayo muko natumika, muko naitumikisha kila siku kwenda kumwimbia ndugu Yesu ambaye ni mzungu wa Ulaya, hiyo nguvu mungekuwa munapanda mumilima, munaenda kuongea na mababu zetu, musingekuwa munachinjwa, musingekuwa wa maskini, musingekuwa na njaa, kwa sababu mababu zetu balikuwa banafanya bakikosa chakula banapanda mumilima yetu pale, banaongea na ukuu wa ulimwengu, banaongea na ukuu wa ulimwengu, na kesho chakula kinapatikana. Hivyo vyote mumekataa, munaita ni uchawi. Lakini hii yote mambo sisi tulishaigundua kwamba wazungu ili watutawale lazima watupokonye kile kenye tuko nacho, watuambie vitu vyetu ni vitu vya kichawi, ili hebo babichukue babipeleke kwa Ulaya. Na ndio kitu kipo hicho, na ndio vitu ambavyo viko natembea sasa. Kama nilivyowaambia kwamba Ituri peke yake ina mali asilia, mali asilia, sio mali ya Biblia, sio mali ya kanisa, sio mali ambayo inaandikwa ya Yesu, ni mali asilia. Na ninachoongea hapa, naongea asili.
Sasa unakuta ukifika pale Ituri unakuta watu ni maskini, unajiuliza hivi ni kwa nini? Lakini wale walioleta kanisa na Biblia, wazungu, wanakuja wanaiba mali zetu, wanaenda kujenga kwa Ulaya. Wao wanatuaminisha kwamba sisi tuwe maskini, utajiri wetu tutaenda kukuta mbinguni. Mtanipardone hapo, mimi profete wa Kongo, kwetu sio mbinguni. Nasema nyie ambao ni watu wa kanisa na Biblia, kwenu mbinguni mutaenda kukuta utajiri wenu kwenu mbinguni, munaandaa safari ya kwenda kwenu mbinguni. Lakini hao wazungu ukifika kwao Ulaya, kila mtu ni tajiri. Wakifika huku na Biblia na kanisa, wanakuambia utajiri wako uko mbinguni. Ni heri maskini kupita katika tundu la sindano, heri maskini kuliko utajiri. Bakongole, tuamke. Na ndio maana mababu wamenituma, muache kuwatukana, muache kuwatukana. Lakini pia nchi yetu ina udongo wenye rutuba, udongo wenye rutuba, lakini unakuta nchi watu wanakufa na njaa kila siku, watu mukanisa kuimbaimba. Hamuelewi kitu kinachoendelea, hamuelewi siri ya ulimwengu, hamuelewi njia njaa ililetwa na nini. Mababu zetu walikuwa hawana njaa, mababu zetu walikuwa wakilima mashamba. Mababu zetu walikuwa wakilima mashamba na chakula kilikuwa cha mingi. Sasa wewe leo unategemea kuletewa chakula na wazungu waje walime. Tumeangamia kiroho na kimwili na kiakili, tumepumbazwa kiroho na kimwili na kiakili. Hivyo mimi kama mtu ambaye nina hekima ya mababu, nina ukuu na makuu ya ulimwengu, lazima niwafundishe, lakini pia nitakuja kuwapa mafundisho kuhusu bamama. Kila siku hichi kitu niko na baambiaka, siku ambayo mama zetu mutaamka, ndiyo siku nchi ya Kongo itakuwa libere, kwa sababu nchi ya Kongo inaitwa Mama Kongo, haiitwi Baba Kongo. Afrika inaitwa Mama Afrika, haiitwi Baba Afrika. Hivyo nyie ndani yenu akina mama munabeba siri kubwa ya ulimwengu wa kiroho wa mababu zetu. Ndani yenu muna ukuu mkubwa wa kiroho ya mababu zetu. Na kwa nini nguvu zenu wa mama zimepotea? Ni kwa sababu ya kanisa. Kanisa iligundua ndani ya wamama muna siri kubwa, ndani ya mwili wa mabama muna siri kubwa. Hiyo ni mada ambayo nitakuja kuwaambia wamama wa Afrika, muvae sura ya mwanamke. Leo mumekuja kupachikwa muwe wanawake wa kiume, mumeondolewa ile sura ya mwanamke, Mumepachikwa sura ya mwanamke wa kiume. Hiyo ndiyo pigo kubwa katika ulimwengu wa kiroho wa mababu zetu. Wanawake wana heshima kubwa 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 kubwa. Leo hii heshima ya mwanamke imepotea, hamuna heshima tena kwa sababu ya kanisa na Biblia. Kanisa na Biblia imekuja kuharibisha maisha ya mtu mweusi. Kanisa na Biblia ni adui mkubwa wetu. Mimi naongea kwa ukweli. Merci, ni mie profete wenu, profete ya Kongo, komanda BBC, mobundeli ya Kongo, molobeli ya Bakongole. Ingita.